Wananchi wale, Simba walisema Yanga haiwezi kuingia nusu fainali na imeingia nusu fainali. Umeelewa eh? Ushanisoma eh? Lakini Yanga iacheni iwe kama Yanga. Mimi niko nasubiri hawa katika hii kombe la Azam nani? Azam nitaka niwasubiri nikutane nao. Maana hii kesho kutwa mimi nawapiga hawa vijana wangu na kupo na fainali na wao, lakini unanikuta na wanaacha wadogo zangu Azam. Sasa mimi Azam ni wadogo zangu. Nitachukua tu kama mimi ndio mkubwa. Wananchi ujue hii wananchi hii achana nayo. Afu angalie Jumatano ninavyoenda fainali, nusu fainali, yani fainali.
Kwa hiyo ulikuwa unamtaka sana Simba.
Nilikuwa namtaka tena da mpaka naumwa. Unajua mimi naumwa. Mimi jana kufungwa. Simba kufungwa. Mimi mpaka kidogo nikawa kidogo moyo wangu umerudi. Mimi nataka nilikuwa namtaka Simba akutana na Yanga, afu nikumbushe ile ligi kuu ile.
Alichokufanyia.
Alichonifanyia zile mbili zile. Nimfundishe kama sisi mikombe yetu tunachukua, afu nachukua hili, nachukua ligi kuu. Yaani kila kitu na hii la Afrika yote nachukua. Ujue kama si Yanga ndio kila kitu.
Manara anakuambia kwamba mimi ndio nilikuwa kila kitu pale Simba. Baada ya kuondoka mimi nimeondoka na baraka zangu zote. Hivi maneno ya Manara yale ukiangalia
Manara unaweza kusema maneno yake ni ukweli. Kwa sababu gani? Manara anajua mpira. Umeelewa? Alafu Simba anaijua vizuri. Umesikia? Simba anaijua vizuri. Ushanisoma? Umeelewa? Manara anachokwambia kitu kubaliana naye.
Kwa hiyo unakosema kwamba Manara kweli kaondoka baraka zake pale Simba.
Baraka zake zipo. Na mbona wewe Manara alivyokuja kumuona Senzo tulivyomtoa Simba kumleta Da Young Africa. Au sio bwana? Senzo kaacha katoka Yanga lakini kaacha mifumo ambayo ya Manara. Kwa hiyo Manara umeona amempa miaka mingapi? Miwili. Anakula ugali, anafanya nini, anafanya ana bodyguard. Sasa wale sio sita, wako 10. Bado analindwa. Umeelewa? Manara bado yuko juu.
Anakuambia kwamba kipindi chote hicho kipindi niko Simba, sio kama Simba alikuwa na timu nzuri kuizidi Yanga, bali maneno yangu mimi alikuwa anawatoa Yanga mchezoni. Eti kweli? Maneno yake alikuwa anawatoa mchezoni.
Hiyo naweza nikakubali.
Kwa maneno yake.
Sababu Manara mwacheni awe kama Manara. Kwa kauli zake Manara awe abaki kuwa Manara.
Kipindi kile alikuwa anaumiza sana.
Nimkwambia hivi Manara mwache awe kama Manara. Yule Manara ni msemaji kweli mkuu. Na anajua soka. Na anajua kuwaumiza wapinzani. Kwa hiyo kurudi kuja kwangu mimi nimefarijika sana Manara kuwa kwangu.
Lakini huoni kama Simba imekufa kiume kwenye mashindano ambayo ameshiriki?
Yepi unataka wewe yepi mashindano gani? Hii Kimataifa amekufa kiume, lakini sio kiume kivile.
Kimataifa.
Umeshasoma? Kava kiume lakini sio kivile.
Kombe la Azam jana.
Azam muangalie sasa alivyokufa.
Hajafa kiume.
Amepigwa bao la kwanza kakubali. Karudisha. Sawa? Kanuti. Au sio bwana? La pili hilo. Muangalie yule mtoto nani? Huyo akuitwa nani? Sio stop kidogo, stop kaingizia. Dube. Mwangalie Dube kaingia kipindi cha pili. Shughuli aloileta pale. Moja tukaingia nayo. Sababu kama kusindikiza na hajagusa mpira. Ujue mtoto Dube anajua na mimi nilichokuwa nakiomba mimi. Nikutane na Simba. Dube kanikosea. Emi Dube kanikosea ujue. Dube kanikosea.
Kwa mtaka wewe mnyama.
Na niko namtaka mnyama.
Angekukanda lakini. Kosa ubingwa ujue.
We I love you Yanga, I love you JCM. We ananikoseaje mimi? Ananikoseaje? Mimi naujua babu. Langeni nimeingia nusu finali hapo.
Lakini Simba wana wachezaji wazuri, wanakuambia msimu huu bahati.
Nani?
Bahati.
Mchezaji gani?
Wanakuambia bahati haijawa kwao.
Mchezaji gani pale mzuri wewe?
Ukuta jiwe, Onyango.
Nani? Wewe nitajie Mnyango. Unango, Unyango. Unyango yeye nampa mtu mmoja tu. Mimi nampa mtu mmoja Mdasili ya haya.
John Bocco.
Boko mpumbavu tu.
Erasto Nyoni.
We ikazeeka yule. Tare Kisonyoni na huyo akuitwa Baka.
Na Simpule.
Kuna Baka pale.
Unataka
Ngoja basi, kuna Baka pale. Kuna Dickson Job pale. Kuna Shabani Juma.
kusema wananchi leo kutajia hao wazee wamezee.
Wote washatoka katika msimu wa kuja wote hadi Unyango yenye kazeka.
Kuna Kibu Dennis wanamuita Drogba.
Kazeka. Dennis gani wewe? Kwani sio cheza mieleka hapa? Sio cheza mieleka, cheza mpira. Ya.
Wakwambia huu.
Ukuta wa Dickson nani Dennis. Kuna Jobu pale.
Eti huu ndio kwa msimu wenu tu mzuri wananchi.
Bwana, ila unaona sasa hivi, unaona hapa tulipo hapa.
Ila Simba wakwambia wana timu nzuri.
Unaona hao wana Simba hawa. Mimi kitu ninachokiongea hapa, wamekaa kimya hawa.
Hawana cha kuongea.
Wanaongea nini?
Wamepoa.
Ha? Sisi tunajua babu. I love you JSM, I love you Yanga.
Lakini mliteseka sana na nyinyi.
Tuteseka labda, lazima uteseke. Sisi tumeunga timu sasa hivi. Timu simeona iko vizuri kila idara. Wewe unataka namba ngapi ambayo iko vibaya? Ukianzia namba 1 Diarra. Au sio hivyo? Namba 2 kuna Shabani Juma pale. Au acheze Kibwana Shomari, au acheze Dickson Job. Umeelewa? Sasa nakuwekea Shabani Juma. Namba 3 hapa nikuwekee nani? Unavyotaka wewe nikuwekee nani?
Tuwekee kikosi hicho babu.
Basi namba 3 hapa anakaa mwana Lisa nani?
Joyce.
Joyce. Sawa? Namba 4 anakaa Baka. Sentafu kama kawaida, ana nondo ambayo ivunjiki ile.
Captain.
Captain. Namba 6 anakaa mwenyewe Kibangala. Unamjua Kibangala eh? Kazi chafu.
Hata mswahili mjui Bangala sio Kibangala.
Bangala eh? Au Kibangala? Kibangala. Unajua? Namba 6. Namba 7 nampeleka kama kawaida Morocco. Ana mpinzani. Namba 8 mtu mmoja anaitwa Aucho. Mwenye kazi chafu. 9 hapa mwenyewe unamjua. I love you Mayele. Hapa 10 nataka nikulete nani? Kati ya Aziz Ki na Mdasili.
10 hapo.
Basi anaanza Mdasili hapa.
Aucho anakaa benchi.
11.
Namba 6 kwa umwacha Aucho.
Namba 6 nimemwacha Aucho, lakini namba 6 nimewekea Kibangala. Sentafu yuko Mwamnyeto hapo. Unaniambia hivi vipi hapo? Huku Aucho anacheza namba 8.
Aucho benchi.
Na we vipi wewe, namba 7 anacheza Morocco. Au sio bwana?
Iko ndio kikosi.
Ya, namba 9 anacheza mwenyewe au anacheza Mayele. 11 niteulie wewe sasa. Unamtaka wewe 11. Acheze Morrison, acheze huyu.
Kwa hiyo hicho ndio kikosi kitakachocheza tarehe 11 dhidi ya Marumo.
Sasa hiki kikosi anajua Profesa Nabi bin Nabi.
Hivi
Yule wewe mwenyewe timu yako ya taifa ujue ya hapa Tanzania utampa Nabi. Sababu hiyo ndio hamna kocha kama Nabi. Nimemaliza.
Sikiliza kwanza, umesikia kilichowakuta huko wananchi, imepigwa panga milioni 85.
Ya nini?
Si mliowafanyia vitu vibaya vibaya Malumo nani? Rivers United, Rivers.
Marumo, Liver wapi alifanyiwa? Mimi nimemfunga kwao 2. Hapa kafanyiwa kitu gani kibaya?
Hujuma.
Hujuma yao usikize maneno ya wapinzani au waandishi wa habari.
Kafu, taarifa imetoka Kafu, chama cha soka unatakiwa ulipe.
Kafu wapi wewe? Kafu wapi? Mimi ningeingiaje nusu finali? Ningeingiaje nusu finali?
Ifigisu mwananchi umefanya
Wewe sina filigizo.
fitna.
Kafu iko hivi. Kafu iko hivi. Mimi nimeingia nusu finali kwa kujua
Unatakiwa ulipe milioni 85 sasa.
ya nini? Ya nini?
Si ndio Kafu amesema hivyo?
Ah, hiyo kafu basi, hiyo kafu bali ina hujumu. Lakini mimi nimepita kwa halali.
Mwana.
Ukiongea ji wapinzani wangu wanajua kabisa kafu nimeingia kwa halali kwa kujua mpira. Nimemaliza hiyo.
Shukrani mwananchi.
Asante.